Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu kwa Karima Story zimekuwa ni nyingi sana baada ya Karima Story pia kuona ujumbe wa Mange Kimambi ambao Mange Kimambi ameweza kumwandikia Tanasha Donna Oketch kwamba Tanasha bwana alifanya vizuri sana kumkatalia Diamond kuwepo kwenye video ya Naanzaje. Kwa sababu kuna story hapa ambayo watu wengi tunaifahamu.
Sawa sawa.
Juzi juzi kati hapa Tanasha alipokuwa kwenye listening party ya Alikiba huko Kenya, aliweza kuulizwa bwana kwamba kuna tetesi ya kwamba kwenye video ya Naanzaje wewe ndio ulikuwa unatakiwa kuwepo kama video vixen, na Tanasha Donna Oketch akawa amekubali, lakini akasema alimkatalia Diamond Platnumz kwa sababu zake mwenyewe.
Sawa. Yep. Sawa.
So Karima Story akaja akasema ujasiri Tanasha Donna Oketch wa kumwakatalia maharamia akautoa wapi? Anasema Kenya, naomba Tanasha ajengewe sanamu lake hapo, karo katakuwa kana wauma. Alivyoitoa hiyo siri.
Kwamba tulikataliwa, lakini wenyewe walikuwa wameshaelezea vingine, akina Skana walikuwa wameshaelezea vingine, Diamond ndo alibadilisha, lakini Tanasha sasa kwamba alikatalia.
Sasa hapo ndo hatuelewi sasa nani tumwamini, kwa sababu Hanscana anasema Diamond mwenyewe Hanscana ndo aliyependekeza kwamba bwana tunamtaka Tanasha, tumweke Tanasha hapa hivi ndo atafiti kama director.
Nani tumwamini? Yep. Tanasha. Yep.
Diamond akasema fresh, lakini baadaye akasema hapana, au sio? Tanasha anasema yeye
Aliwakatalia.
aliwakatalia, na mtu ambaye alimapproach alikuwa ni Diamond Platnumz.
Yep. Kwamba tufanye kazi kamoja hivi ni tupush maisha.
Wenda iko hivi. Kana alimpa wazo Diamond. Diamond akaenda kumpelekea Tanasha. Tanasha akagoma. Alipogoma Diamond akasema nikienda huku nikasema amegoma itakuwa ni story nyingine. Akaja akasema wazee badilisheni.
Badilisheni tu.
Kwa sababu gani?
Yule mwanamke amna.
Tushafanya naye sana.
Of course inaweza kuwa hivyo hivyo pia. Kwamba sasa ile kuonekana amekataliwa, unaweza hao waaminiki, hata hao madirector hawaaminiki.
Si ndo aliye asikana leo yuko pale kwa Mondi, kesho hayupo.
Kesho hayupo, anaanza kuibua siri, anaanza kutoa kalimpiga chini ile ngoma mtu ifanyike inaanzaje?
Alafu Tanasha kalimpiga chini vibaya.
Tanasha alimkataa na akamtumia message nzito akamwambia unikome kabisa. Kwa hiyo na Diamond akasema hapa hamna. Hapa hamna. Akasema inabidi tuniseme kwamba tubadilishe tu mwanamke mwingine. Kumbe Tanasha aligoma.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba Chibu alichokifanya alikuwa anakajaribu, kakajua ana shida nako, eti ni kazuri, akaenda Dubai akashusha bonge la kitu, peace kali kuliko kenyewe. Anasema kamepata moto kana haha. Anasema kalikataa, alafu Chibu mwamba hana stori naye kudaradeki. Sasa kwamba hawezi rudia matapishi. Anasema sanamu lake linaanza kujengwa kesho Karima Story.
La Tanasha.
Anasema kwamba hawezi kurudia matapishi kamwe.
Ana Tanasha wanampenda Kenya. Yaani wanampenda sana. Yaani katika mdada ambao Kenya anapendwa, basi Tanasha yuko vizuri.
Huyu hapa sawa kwamba kwani Tanasha alitaka kurudia matapishi. Huyu hapa mwingine sawa kwamba utimu kazi kweli jamani, mpaka watu mnamuita mwenzenu matapishi. Kwa sababu kwamba huyo wa matapishi hajaona jamani. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba akasemaje? Akasema kwamba nimempa mimba mtoto wa mganga jamani, mkiona mbwa mkubwa mweusi anapita mtaani kwenu msinipige, ni mimi. Sasa kwamba Karima Story na Mange Kimambi hivi sasa ni miaka 10 mkimuongea Diamond kwa mabaya, lakini ng'o ana hela, ana miradi. Anasema kwamba lakini nyie watu mmefaidika na nini tofauti na kuongeza tu jina kuwa ma keyboard warriors? Anasema mnangoja kutupiwa punje za mahindi ndo muwe mjini. Anasema Karima ni hapa hapa, pumbavu nyie.
Mtanyoka. Kwa maana yake miaka 10 mnamwongelea mshikaji lakini ashuki yuko pale pale. Inabidi muache.
Kwa sababu kwamba Tanasha alimtaka Diamond na Diamond hana shobo na yeye. Kwanza Diamond hamtaki kabisa. Diamond alijaribu tu, Diamond hawezi. Anasema kwamba ole wake angezalilishwa kwa kweli. Anasema huyo video vixen ni mrembo kuliko Tanasha Donna Oketch. Mondi anamchezea tu. Tanasha hawezi tena kurudiwa na Diamond hata siku moja.
Kwa maana yake Diamond amesha move on na by the way unajua watu muda si muda umeenda sana, wana muda mrefu wameachana. Labda tu ni swala la kazi. Hapo alikuwa analipwa hela yake, analipwa pesa vizuri, angefanya tu kazi.
Sasa kwamba asante, wanatuona wajinga sana hawa, kwamba wanatuona wajinga sana hawa. Anaanzaje kukataa na alishasema alikuwa kwa Diamond kuboost music career yake.
Kuna watu wengine nimeona kuna mtu akasema pale kwanza Tanasha angekubali kwenda kwenye ile video, angekuwa video vixen, angezidi kuongeza tena jina lake mara mbili yake. Kwa hiyo maana yake hapo yeye angekuwa wa juu zaidi. Au labda aliona kwamba yani mimi msanii tena nitumike kama video vixen.
Sema nini? Ndio hiyo sasa, ndo kitu hiyo ambayo nilikuwa nataka kuongea kwamba nilikuwa namsikiliza siku moja officialini.
Yep.
Anasema bwana vipi, kazi zako zinaendaje? Hatukuoni tena kwenye video vixen na nini? Akasema jamani, mimi nishaongea mara ngapi? Mimi ni msanii, mimi nahitaji asivi video vixen wangu na sio mimi kwenda kuwa video vixen.
Na sio mimi tena.
So umeona hata Hamisa baada ya kuingia katika soko la fashion pamoja na usanii, video vixen akaupiga chini kabisa.
Yeah. Yep. Kweli.
Akaupiga chini kabisa kwa sababu hata ile Alikiba yani alienda kufanya kwa mapenzi tu nasikia.
Kwa sababu unajua sometimes nakushushia hadhi sasa. Yaani wewe ni msanii lakini bado unaendelea tena kutumia kuwa kama video vixen.
Haikushushiwi hadhi.
Eh?
Sema tu yani mtu labda tu hawapendi, lakini haikushushii hadhi kwa sababu kuwa video vixen bwana, maana yake si ni kwamba we bado pia unalipa, una sura nzuri na unaweza ukakaa kwenye video ya mtu na ukavutia video.
Okay. Sawa sawa.
Sio mbaya.
Lakini bora zaidi labda kwa mfano labda ameshirikishwa nini kwenye ngoma nini fresh. Lakini yani hapa ni msanii afu tena video vixen labda na yani inakaje kwanza?
Lakini sio kuwa video vixen kama video vixen.
Yani mimi ni video vixen tena wakati mimi pia natamani niwe na video vixen wangu.
Huyo anasema kwamba Tanasha ni beauty with brain, yani alikataa kutumiwa. Kwa sababu kwamba na bastola apewe bure, maana Mkenya mimi nampendaga sana. Anasema kwamba maana Mkenya mimi nampendaga sana huyu Aki, anamkomesha Diamond mpaka anajuta. Sasa kwamba ndo maana hawa wawili wameanza kutembelea maeneo ya Nigeria, ndo bahati iwangukie kama Vanessa. Eti alishika mimba kibahati mbaya kwa Diamond, kwamba eti alishika mimba kwa bahati mbaya kwani Diamond alimrape. Anasema hivi vibebi mama vya Diamond, anasema vina mambo kweli kweli, hata mumuseme bitu kinao, lakini ndo hivyo akasema. Wana maana gani?
Kwamba alisema kwamba
Ndio maana hawa wawili wameanza kutembelea maeneo ya Nigeria, ndo bahati waangukie kama Vanessa.
Hamisa, yani Hamisa na Tanasha, yani wasiwe wanaenda Nigeria sana ili waweze kupata wanaume wa Nigeria apate kama Rotimi na Vanessa. Kwamba eti nilibeba mimba kwa bahati mbaya. Bahati mbaya vipi hiyo? Kwani ulibakwa?
Kweli Diamond alikurep? Sasa kwamba ila Diamond ni mjinga sana. Hakuna birthday amewahi wishi mtoto wake, alafu anataka tu amtumie tumie kizembe zembe kama ambavyo yeye anataka.
Tuna makasiriko hadi mambo ya birthday party nini ya zamani hayo yashapita.
Huyu hapa anasema kwamba huyu anasema kwamba mnajisikia raha kumsema Mondi, hamjui kama ndo mnazidi kumpa neema kwa pumzi, kwamba kwa upuuzi wenu.